Mwanamke wa miaka 73 wapata mapacha wawili. Mwandaaji ni Lucas Masungwa. Mimi ni Ananias Edgar. Maisha yamejaa mambo mengi ambayo huzalisha hisia mbalimbali kwa binadamu, huku baadhi yakileta furaha na mengine kuhuzunisha. Moyo wa mwanadamu hujawa na furaha kubwa pale mtu anapopata taarifa au jambo lenye kuleta furaha maishani mwake. Sote ni wenyeji wa ile hadithi nzuri ya Nabii Ibrahim na mkewe Sara inayopatikana kwenye vitabu vitakatifu, ikielezea jinsi ambavyo Nabii Ibrahim na mkewe Sara walivyoteseka na changamoto kukosa mtoto katika nyumba yao kutokana na umri wa kupata watoto kupita. Huzuni ya Nabii Ibrahim na mkewe Sara inachukua taswira mpya baada ya malaika aliyetumwa na Mungu kuwatembelea nyumbani kwao na kumjuza Sara kuwa majira kama hayo mwaka unaofuata angekuwa na mtoto. Kutokana na umri wake Sara, ambaye kwa wakati alikuwa na umri wa miaka 90 na mumewe akiwa na umri wa miaka 100, aliiona taarifa hiyo kuwa ni kioja cha dunia na hivyo kuisha kucheka. Kicheko kilichoashiria jinsi ambavyo hakuwa tayari kuamini kuwa ipo siku kwenye maisha yake na yeye ataitwa mama. Lakini kama Waswahili wasemavyo, Mungu si Athumani, ikimaanisha njia ya mawazo ya Mwenyezi Mungu si kama ya mwanadamu. Mwaka uliofuata katika majira kama yale aliyoyatamka malaika, Ibrahim na mkewe Sara wakapata mtoto ambaye walimuita Isaka au Isiaka kama wengi tunavyomfahamu. Lengo langu si kukusimulia juu ya hadithi hii nzuri inayopatikana kwenye vitabu vitakatifu, bali ni kukujuza vile ambavyo dunia haijawahi kuisha na maajabu yanayopita akili na fahamu zetu kama wanadamu kila kukicha. Nachosema ni hivi, dunia haijawahi kuisha na maajabu. Mwanamke mmoja mzee nchini India mwenye umri wa miaka 73 aishie katika jimbo la Andhra Pradesh ameingia katika matukio ya ajabu ya dunia baada ya kujifungua watoto wawili mapacha wa kike siku ya Alhamis Septemba 5 mwaka 2019, huku mumewe akiwa na umri wa miaka 82. Watoto ambao wamewapata kwa njia ya kupandikiza ufahamikao kama IVF. Mfumo wa IVF ni mfumo ambao mama hujifungua kwa njia ya mayai yake kuanguliwa nje ya mfuko wa uzazi na kisha kuchanganywa na mbegu za kiume ambazo hupandikizwa ndani ya mfuko wa uzazi. Mama na watoto kwa pamoja wanaendelea vizuri. Ni maneno ya Daktari Uma Sankar ambaye alisikika akithibitisha juu ya tukio hilo wakati akiongea na moja ya chombo cha habari. Akielezea hisia zake, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 73, Mangayama Yaramat, amesema yeye na mumewe mwenye umri wa miaka 82 wamekuwa wakati wote wakitaka kuwa na watoto bila mafanikio hadi walipokutana na mfumo huu mpya uliopelekea na wao leo kuitwa wazazi. Mumewe naye Bwana Sitarama Rajao akaongezea juu ya kile alichokisema mkewe. Tumefurahi sana, na kuongeza kuwa mkewe alipata ujauzito katika kipindi cha miezi miwili tu baada ya kufanyiwa matibabu ya IVF. Bi Ralamat naye akaongezea na kusema, tulijaribu mara nyingi kupata watoto na tukawatembelea madaktari wengi bila mafanikio. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha furaha zaidi maishani mwangu. Aliongeza kuwa alihisi kutengwa na jamii na wanakijiji wenzake, na mara kwa mara amekuwa kitengwa katika mikusanyiko kwa sababu yeye hakuwa mama. Anasema walikuwa wananiita mwanamke asiye na mtoto. Jamani, wanadamu hawana huruma. Ni kama kusema kitendo cha yeye kukosa mtoto ni makusudi wakati ni mambo ya Mungu. Mapacha hao wasichana walizaliwa kwa njia ya upasuaji, jambo ambalo ni kawaida kwa uzazi huo wa nadra. Lakini furaha ya wawili hawa iliingia dosari kutokana na changamoto kuugua ugonjwa kiharusi kwa Bwana Rajalao, ambaye ni baba mapacha hawa wa kike waliozaliwa katika uzee wa vikongwe hawa. Kilichotokea ni kwamba siku ambayo watoto wake mapacha walipozaliwa, Bwana Rajarao alipata ugonjwa kiharusi na kwa sasa anapokea matibabu hospitalini. Oh, dunia kweli imejaa hisia za aina nyingi. Furaha imeingia, wakati huo huo huzuni nayo imebisha hodi kwenye familia ya wazee hawa. Ama kwa hakika, dunia haijawahi kuisha maajabu. Mwandaji ni Lucas Masungwa. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki.
Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.